Natoka sehemu mbali unakuja unakaa huko hadi saa 8:30 bila kula. Wengine unakuta wanakeshea miwa afu baadaye wanarudi ile remedial study.
Katika shule hizi 184, sekondari ya Kibasuka ndio shule ya mwisho kwenye halmashauri ya Tarime vijijini au Tarime DC.
Pia hata wazazi wangeweza kuchanga, yaani watoe chakula, ingekuwa ni rahisi kwa sababu tungekuwa tunapata muda mwingi wa kujisomea hapo shuleni.
Mkoa mzima, mkoa wa Mara, tuna shule 184 za sekondari. Maana yake shule za serikali na shule za watu binafsi. Katika hizo kwamba shule yao ambao wanaisimamia wao wanafundisha, na huenda kila mmoja ameangalia matokeo ya somo lake yeye. Na kuna matokeo ya kimkoa, kuna matokeo ya kitaifa, kuna matokeo ya halmashauri, alafu kwenye shule za mtu mmoja mmoja, kwamba mimi nafundisha hesabu kwa mfano, au mimi nafundisha civics. Hivi somo langu hili wanafunzi wangu wamepata nini kwenye matokeo? Sasa huwezi kudanganya mtu. Soma matokeo yapo duniani kote, kila mtu akiingia kwenye mtandao unasoma tu. Kwa hiyo katika shule hizi tunazo kama shule 37 hivi za halmashauri yetu hii ya Tarime DC. Shule ya Kibasuka ndio shule ya mwisho kwa matokeo katika halmashauri hii. Yaani hapa tulipo hapa. Na imeshika nafasi 179 kati ya 184. Kwa hiyo ya kwanza kabisa kwenye halmashauri hii kwa kufanya vibaya ni Kibasuka Sekondari ambaye imeshika nafasi ya 179 kati ya 184. Ya pili kwa ubovu ni Mbogi Sekondari imeshika nafasi 174 kati ya 184. Ya tatu kwa ubovu ni Kimakolele Sekondari ambaye ina nafasi 167 kati ya 184. Ya nne kwa ubovu ni Kibaso Sekondari imeshika nafasi 166 kati ya 184. Ya tano kwa ubovu ni Nyamongo Sekondari imeshika nafasi 165 kati ya 184. Ya sita kwa ubovu Nyarero Sekondari ambayo yenyewe ni 162 kati ya 184. Ya saba kwa ubovu ni Kurutambe Sekondari ambayo ni 157 kati ya 184. Ya nane kwa ubovu ni Goronga Sekondari ambayo ni 149 kati ya 184. Ya tisa kwa ubovu ni Genge Sekondari, jirani zenu hapo. Genge Sekondari ambapo mwalimu anasema mtakuwa mnafanya mitihani ya pamoja ujirani mwema kujifunza. Hauwezi kuchukua shule mbovu ya mwisho alafu na nyingine mbovu mwenzake alafu mnatembea pamoja. Kama unataka kushindanisha shule, lazima utafute shule ambayo inafanya vizuri zaidi alafu ndio ushindanishe. Kwa hiyo ya tisa kwa ubovu katika halmashauri hii ni Genge Sekondari. Yenyewe imeshika nafasi ya 148 kati ya 184. Ya kumi kwa ubovu ni Manga Sekondari. Imeshika nafasi ya 133 kati ya 184. Ya 11 kwa ubovu ni Ingwe Sekondari, nafasi ya 130. Ya 12 kwa ubovu ni Nyantire Sekondari, nafasi ya 124. Alafu naenda kule Nyamwigura, alafu na Nchugu. Lakini ukichukua shule 10 mbovu, Kibasuka, Mbogi, Kimakolele, Kibaso, Nyamongo, Nyarero, Korotambe, Goronga, Genge na Manga Sekondari. Hizo ndio shule ambazo ukitaja shule iliyofanya vibaya mtihani wa form 4 mwaka jana, maana yake hizi ambazo zimeongoza. Kwa hiyo na mpango kutembelea shule zote ambazo zimefanya vibaya, alafu tuone mikakati ambayo imepangwa kupitia bodi ya shule, walimu na wazazi na wanafunzi ili matokeo yabadilike, shule kajengwa. Sasa wazazi wanatarajia kwamba mtoto akija hapa angalau utoke na cheti, hata kama hutaenda high school, uende kwenye vyuo mbalimbali, ukirudi mtaani maisha yaweze kubadilika. Kwa hiyo nimeeleza tu kwamba kuna shida pia hapa ya chakula, kwa sababu wazazi wanalima na wanavuna kile ambacho wanakivuna wachangie. Kama unakuja hapa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 9, ambacho mzazi anafanya ni kuhamisha tu ile share, kwa sababu ungekuwa nyumbani ungekunywa uji au chai, uongo kweli? Na ukiwa nyumbani mchana utakula. Kwa hiyo tunaambia wazazi wanabadilisha tu ile uratiba. Baada ya chakula wewe kula shule kule nyumbani, ule hapa nini? Uweze kusoma, yaani kuchukua ile portion yako ambayo ungekuwa nyumbani ukitumia unaleta hapa shuleni. Na maeneo mengine wanakula shule nzima form 1 mpaka form 4. Hata ulipokuwa na ripoti shuleni Form 1 wanakuja na maharage, wanakuja na mahindi, na kamati ya shule wazazi wameunda umoja wao wanapokea. Sio walimu kupokea michango. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi unayo kazi ya kufanya hapa ziada, na diwani wa kata na mwenyekiti wa kijiji hapa. Vinginevyo hii hali ikiendelea sio nzuri sana. Kwa hiyo kuna kazi ambayo ni ya walimu, kuna kazi ambayo ni ya wanafunzi kusoma, na kuna kazi ya ziada pia ya wazazi.
Ngamwita, mwanafunzi wa kidato cha 4. Shuleni kwetu tunazo changamoto mbalimbali. Miongoni mwa hizo changamoto ni kutokana tu na kukosa chakula huku shuleni. Shuleni unakuta yani wanafunzi tunatoka sehemu mbali, unakuja unakaa huku hadi saa 8:30 bila kula. Wengine unakuta wanakeshea miwa afu baadaye wanarudi ile remedial study ile saa 10 kamili. Unarudi unakuta hata hujala kitu chochote au hata umekeshea tu miwa na unarudi unasoma hadi saa 11 na nusu unaenda nyumbani. Unakuta pale kwa kuanzia saa 10 ile vipindi vya remedial study unakuta yani hata huelewi mwalimu anachokufundisha kwa sababu ya njaa.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mary Mareba. Kwa changamoto ambazo naona zinatukabili hasa wasichana, kama vile wasichana ambao kama hapo kwetu kama mazingira yetu kuna wasichana baadhi ambao wanatoka maeneo mbalimbali. Yaani inakuta ni umbali, wasichana unatoka nyumbani kufika shuleni unakuta hata umechoka, na pia tukitawanyika kama pale jioni, ukifika nyumbani ukuta umechoka, hata kujisomea inakuwa ni vigumu. Pia hata wazazi wangeweza kuchanga, yaani watoe chakula, ingekuwa ni rahisi kwa sababu tungekuwa tunapata muda mwingi wa kujisomea hapo shuleni kuliko ambapo mtu unakuta ukitembea ukifika nyumbani unakuta umechoka, kazi ni nyingi, unafika hata kupika wewe ndio unasubiriwa. Ukimaliza kupika pale mnakuta muda umepita, hata umemaliza kupika unachoka hata kujisomea. Unaingia kulala, inapelekea sana taaluma kushuka.
Sana, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Kalumuna, ni kaimu afisa elimu sekondari. Kwa ujumla ukiangalia mikakati ambayo tayari ishawekwa ni kwamba tumejipanga kwa mwaka huu kuhakikisha kwamba tunafanya mitihani ya mara kwa mara, lakini kuhakikisha kwamba tunaweka kambi hasa kwa shule zote za sekondari zilizoko katika halmashauri yetu, kuhakikisha kwamba mwisho wa siku sasa tunakuwa na matokeo mazuri. Hata kama tutakuwa na shule ya mwisho, lakini itakuwa ni shule ya mwisho kwa ubora na si kwa ubovu. Kwa hiyo tuna mikakati pia ya kuanzisha chakula cha mchana kwa shule za madarasa ya mitihani ikiwa ni form 2 na form 4, ili kuhakikisha kwamba watoto hawatembei umbali mrefu wakati wanatoka shuleni kwenda nyumbani na kurudi, ili wapate chakula cha pamoja, na kwa kuwa watakuwa kambi, watakuwa wanapata mazoezi ya pamoja na watakuwa wanabadilishana mawazo kwa pamoja.